Asubuhi nyingine tena, nashukuru Mungu kwa ajili yako mtazamaji na msikilizaji wetu kwa uhai, uzima, afya tele ambayo anazidi kukukirimia. Na asubuhi ya leo tunaenda kujifunza tena masomo yetu kama kawaida ya asubuhi. Tufunge macho tupate kuomba. Jehova Mfalme, kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo, kuwa pamoja nasi katika siku hii tena, kuwa pamoja nasi katika kila ombi tunaloliomba ukalijibu sawasawa na mapenzi yako. Ukaguse na kufariji mioyo iliyovunjika na kupondeka. Ukawe baba kwa mayatima ambao wamekata tamaa, ukaongoze wajane kukuona kama mume wao wa karibu na kueleza mahitaji yao kwako. Wote waliokata tamaa na ulimwengu huu, ukawapatie tena tumaini katika siku hii nyingine. Katika jina lako Yesu, amen. Somo linasema, mwabudu Mungu uwe na amani, na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Inatoka katika Isaya sura ya 54 mstari wa 13. Nyumba yako ni dunia ndogo. Wewe ndiye ambaye unapaswa kuchagua kama watoto wako wachagua kumtumikia Mungu au shetani, uzima wa milele au kufa milele. Kama wazee wa zamani wale wanaodai kumpenda Mungu wanatakiwa kujenga madhabahu kwa ajili yake popote wanapoweka hema zao. Hebu baba kama kuhani wa nyumba atoe sadaka juu ya madhabahu ya Bwana asubuhi na jioni, wakati mke na watoto wakiungana katika kuomba na kusifu. Katika nyumba kama hiyo Yesu atapendezwa kuishi pamoja nao. Nuru ya utukufu inapaswa kung'aa kutoka katika kila nyumba ya Kikristo. Upendo unatakiwa udhihirike katika kila tendo. Unatakiwa utiririke katika maingiliano yote nyumbani, ukijionyesha katika ukarimu, upole, heshima isiyo na ubinafsi. Zipo nyumba ambazo kanuni zinafuatwa, nyumba ambazo Mungu anaabudiwa na upendo wa kweli unatawala. Kutoka katika nyumba hizi maombi huenda kwa Mungu asubuhi na jioni kama harufu nzuri ya ubani. Rehema na baraka zake huanguka juu ya waaminifu hawa kama umande wa asubuhi. Hebu na tukaze macho yetu kuelekea mlango ulio wazi wa patakatifu pa mbinguni, ambapo nuru ya utukufu wa Mungu inang'aa katika uso wa Kristo, ambaye anaweza pia kuokoa wote ambao watakuja kwa Mungu kupitia yeye. Roho itaweza kupaa karibu kabisa na mawingu kwa mbawa za sifa. Mungu anaabudiwa kwa nyimbo na muziki katika ikulu ya mbinguni, na kadri tunavyoeleza shukrani zetu, tunakuwa tukikaribia ibada inayofanywa na viumbe wa mbinguni. Yeyote anayesifu humtukuza Mungu. Hebu tukiwa na furaha kamili tuje mbele za muumbaji wetu tukiwa na shukrani na sauti ya kuimba. Yesu atubariki, Yesu atuongoze, Yesu atuimarishe katika safari hii hapa ulimwenguni tunapojiandaa kwa ajili ya makao yajayo.